Kwanza tuwapongeze kwa kutuletea dira ya kuweza kwenda kusimama katika ule mswada ambao leo umeingizwa, na nadhani tunahitaji nafasi sasa ya kwenda mbele kama wanawake ya kukaa kupitia. Baada ya hapo tunapokwenda bungeni, basi tuwe tuna ajenda ambazo tunaweza kuzisimamia. Hilo la kwanza. Lakini jambo langu la pili la ujumla, kama wadau mna kazi kubwa ya kutafuta seminars mbalimbali haswa kwa makundi ya viongozi wa dini, kwa sababu tunapoongelea kwamba 50 kwa 50 haimaanishi kwenye nafasi ya udiwani ama kwenye nafasi ya ubunge. 50-50 tunaanza kuipata 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tupeleke ajenda hii kwanza, viongozi wetu wa dini waelewe, kwa sababu zipo dini ambazo bado zinaamini kwamba dini zote zinaamini kwamba mwanamume ni kichwa na mwanamke ndiye anafata. Kwa hiyo tukiweza kufanya seminars mbalimbali kwa viongozi wetu wa dini, wanaweza kutusaidia kwa jamii kubwa kutoa elimu huko chini. Kwa sababu ya muda na nakuona umekuja kunisimamia, nilikuwa na mawazo mengine mengi tosha kusema. Naomba sana tuende tukajikite kwa viongozi wa dini, kwa sababu pamoja na kupitisha hii sheria, hata kama tukipitisha bado tuna kundi kubwa kwenye jamii chini, kwenye vitongoji, kwenye matawi, kwenye kata, ambao wanahitaji elimu kubwa ili waweze kusimama na kujisimamia. Hivyo tunahitaji wadau mbalimbali wa kuweza kutoa elimu licha ya sisi ambao tunapanda kugombea hizi nafasi za juu. Lakini kwa kumalizia, tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kwenye nafasi zake za uteuzi, kwenye mamlaka za uteuzi ameendelea kuteua wanawake, na hiyo imeendelea kuchochea kuonesha kwamba wanawake wanaweza, kwa sababu kuna wakuu wa wilaya wanawake, wakuu wa mikoa wanawake, na wameendelea kutusaidia kwenye hizo jamii kuonesha kwamba mwanamke anaweza. Tunafahamu mamlaka ya rais ni mwanamke na amekuwa mfano mkubwa sana. Lakini kwa hiyo nafasi hizi za uteuzi, wanawake wakiendelea kuteuliwa wengi, itaendelea kuonyesha jamii kwamba wanawake wanaweza. Asante sana.
Tuna kila kitu cha kila mtu ukimpa mic hapa anaongea, na vile tu tumeamua kwamba wengine wameamua tu wanyamaza, kila mtu ana cha kuongea. Kwa hiyo naamini hii sio mara ya mwisho tunaonana, kabla tunaenda kupitisha tutaonana tena. Pia natamani iwe ni siku ambayo sijui mtashauriana na mwendaji wetu aliyetu invite sisi, lakini kipindi cha kama tunakuwa tuko busy sana. Kwa hiyo labda pengine tunaweza tukawepo hapa Dodoma tukakutana angalau tukakaa session ya 4 hours, 5 hours tukajadili. Na kwa hiyo sasa nitumie nafasi hii kusema kwamba katika kupitia hapa ile addition kwenye Political Party Affairs Act, addition ambayo ni imeongezwa para nzima ya 10, section nzima ya 10 ile ni section ambayo tumezungumza miaka mingi. Kama hatutaona kwamba hicho ni kitu kimefanyika ambacho ni outstanding, hatutakuwa haturidhiki hata kwa kidogo. Kuna kitu kimefanyika hapa kikubwa sana, tukipitia mpaka issues za people with disability, kuna issues za ndani ya political parties, namna ambavyo mpaka codes of conduct ya political party muhimu sana. Mimi nimetoka kwenye party ambayo ni ina struggle sana, yani position ni za kustruggle kweli kweli. Kwa hiyo naelewa hichi kitu ni kikubwa. Sasa niombe kitu kimoja. Nahisi kama sisi tunaweza tukawa tunajadili hili jambo, na wasiwasi wangu hichi kilichotokea hapa, hii temper inaweza ikaenda kutokea kule ndani, kwa sababu tunajiwazia sisi na nafasi zetu. Mimi niseme kwa akili ya kawaida tu, mimi mwenyewe ni mbunge wa viti maalum ambaye na mimi ningetamani kuwepo kwenye nafasi hii, lakini kuna mwingine ambaye anatakiwa awepo. Mimi naamini hizi nafasi ni kwa ajili ya affirmative action zinifanye ni graduate kwenda mbele. Mimi kwangu sasa inawezekana mimi kwangu tofauti, naamini kabisa kuna mwingine ambaye ana uwezo pengine kuliko mimi. Kwa hiyo mimi at some point hii ikanisaidia kunijengea uwezo kwenda mbele. Kwa hiyo ni lazima hoja ya ukomo wa muda tuijadili, na lazima iwepo kwa special seats, kwa sababu hiyo ni affirmative action kwa special seats pekee. Then kwa majimbo tutajadili, kwa sababu hata kwenye urais miaka 10 kuna watu hawajui muda gani wa kutoka jukwaani, kuna wachezaji hawajui muda wa kutoka jukwaani, lazima wakati mwingine tuwalazimishe kutoka. Mimi kijana, at some point mimi nitahitaji mzee aliyekaa miaka 30 bungeni atoke na mimi niingie, kwa sababu kuna wengine tukitangaza nia kwenye majimbo yao tunakufa kabla hata hujachukua fomu. Guys, haya mambo yapo hapa, tunaweza tuseme, lakini kuna muda lazima ulazimishwe.
Na tunajua kabisa kwamba tutakapoanza kwenye kamati kama hivi, tutaanza sasa kujengeana uwezo kwenye kamati. Tutakwenda sasa tukiwa na facts na maeneo ambayo tutaona yana ukakasi, tutapambana huko, lakini baadaye tutatakiwa sasa kuandaa tunahitaji amendments, eh? Schedule of amendments. Lakini kwa ujumla tuseme mawasilisho ya leo ni mazuri sana, Yaani mimi nadhani waheshimiwa wabunge wenzangu wote tukubaliane, tusijikite kwenye sheria moja tu. Yako mambo ni mazuri, sheria ya vyama vya siasa kwa mfano, yamewekwa mambo mazuri. Na mnakumbuka kwenye mijadala iliyopita tulisema tunashindwaje kuweka kwamba kuwataka vyama vya siasa kuweka asilimia fulani ya wanawake. Nani kasema kwamba kuanzia mwenyekiti, katibu mkuu, sijui zile nafasi zote ni wanaume, alafu tuwakute huku kwenye matawi na mashina ndio tuwakute wanawake? No, hivyo vitu lazima viwepo kisheria. Lakini ukienda pia ujumuishi wa makundi mbalimbali, nenda kwenye hiyo sheria ya taifa ya uchaguzi, yako masuala ya maadili, ni wenyewe wote mnajua hivyo. Nani anafurahia aitwe malaya, aambiwe ametembea na watu wote except nyoka, lakini uchaguzi unafanyika na hakuna sheria inayoendelea, alafu tuendelee kukaa kimya? Hapana. 50 kwa 50 tunahitaji, tutakachohitajika wataalamu watusaidie. Pengine tutakapojadiliana, muda hautoshi leo, tukubaliane akina Dana, muda hautoshi, na kwa vile mswada umewekwa leo tumedownload. Kwa hiyo sasa sisi tutapata nafasi ya kusoma miswada yote, lakini na haya mapendekezo. Lakini mimi nashauri sasa ndio wakati pia wa kutengeneza groups, ili sasa tuone kwamba hii ni sahihi, tunatokaje hapo. Lakini lazima tuwe na mijadala yenye tija.
Mimi nina wazo, tunapotunga sheria utungi kwa ajili ya wewe unayetunga sheria. Kwa hiyo tukubaliane kwamba tunatengeneza kitu cha miaka 50 ijayo, hata kama kitatudhuru sisi, lakini tuhakikishe tunatunga kitu cha faida ya wanawake. Mimi ninaamini ukomo wa miaka 10, miaka 15, miaka mingapi itategemea na umakini wa wanawake ambao tunazungumzia hii mijadala kwa umoja wetu, walio wanasiasa na wasiokuwa wanasiasa. Mimi ninafikiri kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa, ikiwepo pamoja na michanganyo na vitu kama hivyo, kwa sababu kwenda jimboni mwanamke tayari tumeshajikwamisha si wenyewe. Unasema kwenda jimboni ni kazi ngumu. Jimboni unaenda kutokana unavyojipima. Mimi nimekaa na tumesaini Maputo Protocol, wote tunafahamu kwamba viti maalum ilikuwa ni kutusaidia kuja kujifunza. Ukishafanikiwa uende mbele, umpe mwingine apate. Mimi ndicho naamini. Usipofanikiwa matofiki ndio hiyo tunazungumza, fanya kazi vizuri. Mimi niliingia 2015 20 nikaenda kugombea jimboni, nikaibiwa zikabaki 37,000. Lakini nilijaribu. Lakini pamoja na hayo, mheshimiwa, waheshimiwa wenzangu, tumepata nafasi ya kujadili. Tujadili, tusaidie wanawake wengi waingie kwenye vyombo vya maamuzi, sio kujiangalia sisi, tuangalie dunia inayokwenda huko mbele. Asante.